Asante sana mtazamaji wangu, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Askofu Moses Nkuja. Nashukuru Mungu kwa ajili yako, maana wewe umekuwa rafiki yangu, tumekuwa pamoja katika kipindi ya Neema Msalaba saa 2 kila siku ya jioni Saturdays. So you are my member. Mungu akubariki. Kanisa, kama vile nimesema, niko Liberty Worship Center, tuko hapa Gikomba, karibu na jua kali, hapo karibu na Kamkunji Ground. Ukifika hapo tu umefika, ama hiyo namba ya simu unaweza kuitumia baadaye, tunakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo hii watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, kesho tuko Mombasa. Mombasa, kama uko Mombasa unanisikia leo Saturday jioni, kesho pale Kongowea Masandukuni, hapo karibu na main gate. Tafadhali kesho kama utapotea, hiyo namba ya simu piga, utachukuliwa na watu wangu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana watu wa Mombasa. Kesho tuko na ibada kubwa sana, usikatae kuja. Unataka, umetamani tuonane, tuonane kesho. Sasa uko mahali popote, watu wa Mombasa wamekuwa wakiwasiliana na mimi sana kwenye TV, lakini maana makanisa yamefunguliwa, na kesho niko Mombasa, Kongowea, hapo karibu na main gate, upande wa ndio hapo Masandukuni. Karibu. Nataka leo nisome neno la Bwana katika kitabu cha Joshua chapter number 6 as from verse 1. Maandiko nasema, now Jericho was shut up by from within and from without because of the people of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, see, I have given into your hands Jericho, with its king and the mighty men of valor. You shall march around the city, all the men of war, going round the city once. Thus shall you do for 6 days. Nataka leo tuongee na wewe mwana mtumishi wa Bwana wa kiume na kike. Maandiko mahali nimesoma inasema Jericho ilikuwa imefungwa. Nataka tuanze hapo siku ya leo. Jericho ilikuwa imefungwa. Jericho ilikuwa imefungwa, ndio tunaanza. Na haikufungwa kwa ajili ya wanyama, haikufungwa kwa ajili ya wakora, haikufungwa kwa ajili ya kitu kingine chochote, ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hivyo nataka tuongee na wewe. Maandiko yanatuambia Jericho ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeingia na hakuna aliyetoka nje. Nataka niongee na wewe siku ya leo, maana tunaangalia Joshua chapter number 6. Wakati wana wa Israeli walisafiri wakafika eneo ya Jericho, wakifikiri wataingia mji wa Jericho, walikuta mji wa Jericho umefungwa, umewekwa ukuta. Yani wale wana, yani watu wa Jericho waliwekea mji wa Jericho ukuta. Walijua wana wa Israeli wakina nani, na kwa maana wakuwa wanataka waingie, waliweka ukuta ili wana wa Israeli wasiingie. Ninanena na mtu leo hii ambayo maisha yako yamewekewa ukuta. Ukifika to your destiny unakuta ukuta. Ukifika wakati wa kuolewa unakuta ukuta. Ukijaribu kuinua biashara unagonga ukuta. Ukijaribu kufanya huduma unakuta ukuta. Lakini siku ya leo lazima tushughulikie huo ukuta uliosimama mbele yako, kwa maana maandiko yanatuambia Jericho, watu wa Jericho walikuwa wamejenga ukuta, wakasema wana wa Mungu hawatapata nafasi ya kupenya, wakaweka ukuta mkubwa. Magari mawili yangepitania juu ya ukuta, kwa maana walijenga na nguvu yake yao yote ili wadhibiti wana wa Israeli wasiingie. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba wakati wana wa Israeli walifika Jericho, wakakuta ukuta, wakakuta ukuta, walishindwa watafanya nini. Ninaongea na mtu ajui atafanya nini, kwa maana maisha yako yamekuwa yamezingirwa. Lakini siku ya leo lazima Mungu atatoa jawabu. Linasema mtu wa Mungu, linasema jawabu. Mungu ako na uwezo wa kutoa jawabu. Watu wa Jericho walifunga mji wa Jericho na Wakaingia ndani, na maandiko yananiambia hakuna aliyetoka na hakuna aliyeingia. Walio ndani wakae ndani na walio nje wakae nje. Kwa hivyo watu wa Jeriko, maana walikuwa wajanja, walijifungia ndani, wakafungia watu wa Mungu nje. Ninaongea na watu wa Mungu siku ya leo ambao kuna roho imerudisha milango, imekufungia nje. Maandiko yananiambia kwa vile walifungiwa nje, neno la Bwana linasema waliambiwa na Mungu, mji wa Jeriko nimeupatia na mkononi mwenu, na wakubwa wake wote na wanajeshi wake na pesa zake na dhahabu zake, lakini bado kuna ukuta ulikuwa umewekwa. Yaani anaambiwa mji nimekupea, lakini akiangalia anaona ukuta. Kuna watu wanaonisikia ambao Mungu anashinda na maisha yenu. Wengine wamepewa breakthrough, wengine wamepewa prosperity, wengine wamepewa wokovu, wengine wamepewa magari, wengine wamepewa mavisa, lakini hiyo umepewa kimewekewa ukuta. Maandiko yanasema wanaambiwa mji ni wenu, lakini Wajeriko wameweka ukuta. Kwa hivyo ukiangalia unaona Mungu mwenyewe amewaambia wana wa Israeli, nimewapatia mji wa Jeriko na watu wake, lakini wakiangalia waoni mji, wanaona ukuta uliowekwa. Leo hii kwa nini nimekuja kwako? Ni kwa maana maisha yako ni ukuta yamewekewa. Umejaribu kupenya, lakini ukifika certain level unakuta ukuta umesimamishwa. Lakini maandiko inasema Mungu aliwapatia formula. Mungu aliwapatia formula. Leo hii mwana wa Mungu, Jehova atakupatia formula, maana neno la Bwana linasema Mungu akawaambia msiwe na shida. Wamekataa msiingie, mtaingia by force. Wamekataa msiingie, I will give you the formula. Ninanena na mtu, ninasema siku ya leo God akiamua uingie, kwa maana maandiko yanatuambia tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Bwana unapingwa, ufalme wa mbinguni unapingwa, ufalme wa mbinguni umekamatwa, na walio na nguvu ndio watakaouteka. Ninanena na wewe siku ya leo, lazima nguvu itumike. Watu wengi tu ni kuimba wimbo wakisema sisi tukifika mbinguni tutaimba. Ninasema sio mbinguni, hata hapa duniani unastahili uchukue kilicho chako. Wacha nikwambie mwana wa Mungu ya kwamba wakati Petro aliuliza Yesu, wakati tumeacha kila kitu na tumekufuata tutapata nini? Yesu hakumwambia yeye ni mtu wa mwilini. Yesu hakumkemea. Yesu alimjibu vizuri, na leo inakujibu vizuri. Alimwambia hakika hapa duniani mtapata mara 100 na ufalme wa mbinguni litakuwa ni sehemu yenu. Hapa duniani mara 100. Watu wengi wanaonisikia, mlikanyangiwa roho ya mara 100. Biashara yenu mara 100 ilikanyangiwa, ndoa yenu mara 100 ilikanyangiwa. Maana Petro aliuliza swali kwa niaba yetu, akaambiwa hapa duniani mtapata mara 100 na ufalme wa mbinguni. Lakini mwana wa Mungu, mara 100 yako imejengewa ukuta, mara 100 yako imezingirwa kwenye mji wa Jeriko. Maandiko inasema walikuta mashamba, walikuta maploti ya mji wa Jeriko, yote yamezingirwa na watu wa Jeriko wanayalinda. Lakini neno la Bwana linatuambia, Mungu aliwaambia, I shall give you a formula. I will give you a formula. Today I am speaking to you. There is a formula. There is a formula. It doesn't matter what the devil is challenging your lives. There is formula. Kutoka kwenye hiyo magonjwa. There is formula. Coming out of poverty. There is formula. Prosperity. There is formula. Healing. There is formula. Possession. There is formula. I declare today, may you receive your portion in the name of Jesus. Aliwaambia, I will give you the formula.
I will give you the formula. Na formula ya Mungu sio ngumu. Watu wengi ndio mna confuse. Formula ya Mungu sio ngumu. Formula ya Mungu sio ngumu. Wakristo, formula ya Mungu sio ngumu. Maandiko yanatuambia, give and it shall be given to you. The same measure. Formula inasema peana na utapewa, na kipimo kile unapimania nacho ndicho utapimiwa nacho. Simple formula. Lakini watu hawawezi. Watu hawawezi. That's why even in the church people they give mashilingi, ile pesa siwasaidii, na wewe kile unapata kikusaidii. A formula. Na ndiposa maandiko yanamwambia, yanasema Yesu akawa, yani Mungu akaambia Joshua, yani akawaambia ya kwamba wajiandae, wajiandae, they shall take over mji wa Jericho. I say and I declare, you shall take over the city. You shall take over now. If really you anchor to the word of the Lord, you can take over. Mungu sio makazaa. Unawezekana ya kwamba umefungiwa njia, lakini Baba ako na formula ya kubomoa ukuta. Jehova ako na formula to take you to another level. Lakini watu wengi wanajua formula ya kupata watoto, wanajua formula ya kuajiriwa lazima usome, wanajua formula ya promotion, wanajua formula ya kila kitu, lakini hata kwa Mungu there is a formula. Na ndiposa maandiko yanasema Bwana akanena akawaambia ya kwamba msiogope, msiogope kwa ajili ya ukuta, msiogope ukuta uliojengwa na chuma, usiogope ukuta wa mawe. Akawaambia ya kwamba you follow the instructions which I will give you right now, you shall break through, you shall break through. Remember, my brother, the Bible says since the time of the John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and the violence people shall take it by force. We shall take him by force. We shall take him by force. You shall not be given. Hautapewa. Makasa kalabai. Ninasema usingoje kupewa, lazima upige magoti. Usingoje kupewa, lazima uamini Mungu. Usingoje kupewa, lazima upasio. Maandiko inasema aliwaambia, I will give you the formula. Na my formula will be very simple. Mutasunguka mji wa Jericho, mutasunguka tu, mutasunguka tu, mutasunguka tu. I say and declare, watu wa Jericho wakati waliona wana wa Israeli wakizunguka mji, waliambiwa watazunguka mji mara saba, waliambiwa wazunguke tu. Yani wale watu waliokuwa mahali pale waliona kama ni ujinga. Kuna mambo unafanya watu wengine wataona ujinga. Utachukua pesa unapatia mhubiri, wengine wanaona ni ujinga. Utatoa fungu la kumi kwa haki kwenye kanisa la Bwana, wengine wataona ni ujinga. Utatoa, kuna vitu utafanya watu wengi hawatakuelewa, lakini mara ya saba watu wa Jericho walielewa wana wa Israeli. Mara ya saba wataelewa. Wanaweza kukataa kuelewa mara ya pili na ya tatu, lakini mara ya saba ninasema you put a record. Mara ya saba watakusalimia kwa heshima. Mara ya saba they shall book an appointment. Mara ya saba wataelewa vile Mungu alikuwa anamaanisha. Kwa hivyo wana wa Israeli ndio walifanya ufungwe. Ukiona watu wengi wamefunga mambo ni kwa ajili yako. Nyota yako ni kubwa. Kuna watu wanafunga anga kwa ajili yako. Ukiona pesa zinapotea, zingine ni kwa ajili yako. Wanajua huduma yako ikipata You can be unstoppable. Wanajua biashara yako ikipata capital nzuri, hakuna yule ambaye anaweza kuizuia. Wanajua watoto wako wakipata karo walipiwe, wakatae kusumbuliwa shule, yani watapita vizuri. Kwa hivyo wanawekewa ukuta, na leo hii katika jina la Yesu kuna ukuta tutaondoa, kuna ukuta tutabomoa kwa kelele mara saba. Kuna ukuta utaanguka kwa kelele mara saba. Mashamba yako utachukua kwa kelele mara saba. Ninasema your title kwa kelele mara saba. I say your visa kwa kelele mara saba. I say watoto kwa kelele mara saba. I say your husband. I tell makazaa kwa kelele ya mara saba. Your marriage shall start. Na maandiko yanasema walipopiga kelele, maandiko inasema ukuta ukaanguka. Lakini walikuwa ukuta umewekwa kwa ajili yao. Na Bible inasema Mungu akawaambia, msijali, you shall take over. Na ndiposa umekuja kuelewa wana wa Israeli walipigwa kuanzia siku zile walitoka Misri, walipigwa Misri, wanapigwa jangwani, wanapigwa wakiingia Kanani. Ni kwa maana Kanani iko na wenyewe, ni Mungu anataka uingie urithi. Kuna watu wanaitwa Wakanani na hao ndio wanajua nchi ni yao. Kuna watu wanajiita Canaanites. Hata Kenya kuna watu wanaitangwa who owns Kenya. Hata kama ni kwa nguvu, nenda ingia kwa nguvu yako uandike who owns Kenya. Kuna watu utaletewa those who owns Kenya, lakini Kenya si yao. Ninasema Kenya ni wa Bwana, ninasema Kenya ni ya watu wa Israel, lakini wa Jericho wamekalia vitu vyenu. Leo hii nataka tuamini katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia you will be more than a conqueror, lakini huioni. Maandiko yanatuambia mtakuwa vichwa wala si mkia. Lakini tuko wapi? Unatupata sisi zote. Watu wengi ni wale ambao wako huko nyuma. Yule unalipa renti hata yaokoka, yule ambao unabebwa na matatu yake hatajui Mungu ni nini kinaendelea. Ni kwa maana maisha yamebadilishwa. Wakanani wameingia nchi ya Waisraeli, Wajeriko wamejifungia mji ya Waisraeli. Lakini siku ya leo ninasema mtazamaji, nataka tukurudishie maisha yako. Kama wewe ni Mwisraeli, lazima uchukue sehemu ya Waisraeli. Kama wewe ni Mumisri, lazima utakaa kama Mumisri. Kama wewe ni Mkanani, lazima hiyo jina si yako. Maana kuna watu waliitwa Wakanani, lakini nchi ya Kanani ilikuwa ya Waisraeli. Kwa hivyo kuna watu wamechukua jina yako wakajiwekelea na wakakupea jina ingine. Kuna matajiri ambao sio wao wanastahili kuwa matajiri. Utajiri ni wa baba yetu na wewe unastahili kuwa mrithi. Lakini siku ya leo lazima tubomoe huo ukuta uliowekwa, kwa maana ni maisha yako yaliyobadilishwa. Ninasema si bidii hauna, lakini hata kama uko na bidii na nyota yako imebadilishwa, hata kama uko na bidii na maisha yako yamebadilishwa, hata kama uko na bidii na anga yako imekamatwa, hauwezi ona matokeo. Na ndiposa maandiko yanasema Mungu aliwaongoza wapigane. Mungu apigane vita vya wanadamu, lakini atakuongoza, atakupatia formula vile utapigana. Anaambia Daudi, nenda upigane, nitakuwa na wewe. Anaambia Musa, nitakuwa na wewe. Anaambia Aaron, nitakuwa na wewe. Anaambia Elia, nitakuwa na wewe. Anaambia Joshua, nitakuwa na wewe. Lakini vita watapigana. Kwa hivyo kuna vita vyako si vya Mungu, na ndiposa unakuta ya kwamba Waisraeli ilibidi hata Balaki aite Balaamu awalaani, kwa maana alielewa watu bila laana hatuwawezi. Kwa hivyo kuna laana umewekewa ili uwezekane, kwa maana watu wanajua wewe bila ulivyokuwa umebarikiwa, hata wakichukua kamute haina uwezo juu yako. Ninasema bila umesimama na Mungu, hata wakichukua madawa biashara yako iwezi anguka. Kwa hivyo wanatafuta Balamu ili akulaani, lakini leo hii laana ya Balamu tutailaani sisi. Ninasema watu wa Mungu ya kwamba wana wa Israeli walifika mahali na Balamu akaitwa na akawaangalia, alikuja kuwalaani. Lakini ukiangalia neno la Mungu Numbers chapter number 24, ukiangalia 24 mstari wa 8 inasema wakati Balamu anawaangalia anasema, ninawaona wametokea mbali, ninawaona wana wa Mungu wakitoka kwa mbali, ninawaona kwa mbali. Ninasema hautaonekana, na wengine wameonekana kwa mbali. Balamu anasema nimewaona kwa mbali, wako na nguvu kama ya nyati, wako na nguvu kama ya nyati. Ninanena na mtazamaji wangu, wewe si paka, wewe si mbweha, uko na nguvu kama ya nyati. Vile wamekunyanyasa, vile wamekupiga, vile anga yako imekamatwa, lakini mchana wa leo, vile Balamu alisema katika kitabu ya Numbers chapter number 24 mstari wa 8 ya kwamba nimewaona, nimewaona wametokea kwa mbali. Ninasema uonekane kwa mbali, hautakaribia ili wakuone. Watakuona miaka 5 ijayo, watakuona 10 years to come, watakuona kwa mbali. Nyota yako wakati imesimama, wanasema tunawaona kwa mbali, na wako na nguvu kama nguvu ya nyati. Ninanena na mtazamaji, wewe si mbweha, uko na nguvu kama ya nyati, lakini maisha yako yamebadilishwa, yamebadilishwa. Lazima tuyarejeshe, kwa maana Wakanani waliita nchi ya Wakanani, lakini Biblia inatuambia ilikuwa ni ahadi ya wana wa Israeli. Lakini kuna watu walijiita Canaanite, but they are not real Canaanite. The Canaanite are the people of Israel. Ninasema Mungu aliwaambia nenda watoe Wakanani, Waperisaita, Wakusaita, hao wote watoe, baadaye mwingie mkae. Kuna watu wamekatalia kwenye anga yako, kuna watu wamekatalia kwenye maisha yako, kuna roho imekatalia, roho ya umasikini imekatalia kwenye familia, roho ya kung'ang'ana imekatalia maishani mwako. Maandiko inasema Mungu alimwambia nenda watoe na baadaye mwingie. Hiyo roho lazima itoke na baadaye uingie. Usipotoa roho ya umasikini, mtaishi nayo kama your brother. Usipotoa roho ya kung'ang'ana, you will stay together kama your cousin. Lakini ukiondoa, uiambie you are not part of my life, Mungu ataleta roho ya utajiri, ataweka breakthrough, ataleta prosperity, ataleta possession, ataleta health, ataleta kila roho njema maishani mwako. Lakini lazima kwanza uwapige wale ambao ni Wakanani wanaojiita, wale wanajiita wa Jericho, uingie uchukue mji Mungu amekupatia. Nataka niombe na wewe, maana umetolewa, wengine wamekaa, wengine mmesoma, lakini kile ulisomea si hicho unafanya. Wewe ulisomea uko na degree, lakini wewe ni oka. Ulisoma uko na certificate, lakini wewe unafanya kazi ya kubeba mikokoteni. Huwezi niambia ni mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu. Maisha yamebadilishwa. Wewe ni mrembo lakini uolewi. Wale ambao sura mbaya wamemaintain mabomba. Maisha yamebadilishwa. Wewe unajua mambo, wewe uko na anga lakini ukai kama wewe, kwa maana kuna watu waliochukua anga yako wakakupatia yao. Leo hii nataka urudishe anga yao na uchukue yako. Kama kuna mtu alibadilisha nyota yako, ninasema na kurudishia. Kama kuna watu waliweka mti wako, yani ukuta, ili usiingie in your promised land, usiingie to your destiny, leo hii nataka ni reverse. Nyosha mkono kwenye televisheni. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Kuna watu walikuwa wamekaa mji wa Jericho na walijenga ukuta, na maandiko inasema purposely ni kwa ajili ya wana wa Israeli wasipate access ya kuingia to their promised property, na baadaye wakaweka ukuta na wakalinda na jeshi. Lakini Baba, uliwasaidia watoto wa Mungu, ulisaidia watu ambao ni wana wa Israeli wakaingia kwenye mji wao. Hawakutumia silaha, walitumia tu uwepo wa Bwana na maukuta yakaachilia. Leo hii ninaachilia uwepo wa Bwana katika mtazamaji wangu mahali alipo right now, maukuta aliyowekewa hawezi ingia to their promised property, hawezi ingia to the promised salvation, hawezi kuingia to their promise, yani possession. Ninavunja kila ukuta uliozuia watoto wako wasisome wamalize. Nimevunja kila ukuta uliozuia watoto wako wasioleke. Nimevunja kila ukuta uliozuia ya kwamba finances zisisimame. Ninasema kila ukuta uliozuia yakakuletea kung'ang'ana, hiyo roho ya ukuta nimeiangusha katika jina la Yesu. Ninasema pokea neema. Kama wana wa Israeli waliingia Jericho, anza kuingia wewe, anza kuingia hiyo biashara iingiane, hiyo ndoa iingiane, watoto shule ingiane. Ninasema mahali ulizuiliwa, nimeondoa hiyo takataka na makabakasika makorokakezeka na pai yaliyowekwa juu yako, na nimekupatia sura yako na property kasaya in Jesus name. Mtazamaji, kuna watu walikamatwa na wakabadilishiwa maisha. Mungu akurejeshe maisha yako right now. Kuna mama mmoja anapona, anaponya, anaumwa, tumbo yake iko na uvimbe on the left side. God is touching you right now. God is touching you, mama. God is, right now, God is touching you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe mzee, naachilia neema ya Mungu. Walikufuta kazi, Mungu afungue another door in Jesus. Kuna watu wengi ninawaona. I can see you in the spirit. You need, I'm gonna pray for you. Lakini kwa ajili ya masaa yangu ni machache, I will pray for you after this. Nikimaliza hii nitaingia kwa maombi, niwaombee, niwaombee, niwaombee. Chukua simu yako niandike mahitaji. Chukua simu yako nipigie, uniambie kile shida yako, maana nikitoka hapa ni kuingia kwenye maombi kwa wingi, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Jericho ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israel. Kuna vitu vimefungwa kwa ajili yako, tunataka tufungue, na njia moja ya kufungua finances, sikufichi na tusindanganyane. Njia moja ya kufungua finances ni kutoa, maana maandiko inasema give and it shall be given to you the same measure. Na maandiko yanasema ya kwamba apandaye na machozi atavuna akicheka. Nataka uchukue simu yako na namba hiyo iliyo kwenye televisheni yako leo. Kama umenisikia, nimekuomba mbele za Bwana, usidharau neno la leo. Chukua hiyo na simu yako, chukua sadaka yako, ni achilia kwangu, itaandika jina lako kwangu na langu kwako, na mimi nikipokea hiyo simu nikusoma tu majina yenu na nikiyapeleka mbele zake Bwana. Ninasema yoyote amenisikia leo, hiyo ngiri 500, 200, 200, whatever kile Mungu amekupatia uwezo wako, hata kama ni ngiri 10 wala 5, achilia leo. I am a prophet of the Lord, niko hapa kukusaidia kuvunja maukuta. Mungu akubariki. Achilia sadaka inisaidie kulipa kipindi hiki, na Mungu naye atakusaidia kulipa your bills. Sema, Bwana Yesu, kama hujaokoka, nisamehe dhambi na makosa, kuanzia leo nimeokoka. Sema amen. Mungu akubariki. Endelea kutuma sadaka yako, nitaipokea na nitakupigia. Watu wa Mombasa, tukutane kesho Kongowea hapo masandukuni. Simu ndio hiyo, piga uko nifahamu. Mungu akubariki. Saturday yao masaa kama haya tupatane. Neema ya Bwana na milango ifunguliwe.